Sambazie katika jina la Yesu. Nawakaribisha katika jina la Yesu. Tunasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 3. Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Amen. Kichwa cha ujumbe, hapo mwanzo Mungu. In the beginning God. Hallelujah. When there was nothing, there was God. It's only a fool who says there is no God. Psalms chapter 52, 53, I mean, verse 1. It says, a fool says in his heart, there is no God. Amen. It is only a fool who can say there is no God. Ni mjinga tu ambaye anaweza kusema hakuna Mungu. Lakini hapo mwanzo, wakati ambako hakukuwa na chochote, kulikuwa na Mungu. Na wakati ambako hakukuwa na chochote isipokuwa Mungu, Mungu alikuwa na mpango. Amen. Na mpango wenyewe ulikuwa kuumba, yani kutengeneza au kucreate something from nothing. Kuumba kitu pasipo kitu. Na kaanza kuumba kitu pasipo kitu siku ya kwanza, na kamaliza kuumba kitu pasipo kitu siku ya sita, na kaangalia kila ambacho ameumba akasema it is very good. Amen. Imagine, yeye ndio architecture mkubwa kuliko wote, yani mchora ramani na mjenzi mkuu kuliko wote. Imagine dunia hii na uzito wake, mamilioni ya tani ambazo dunia iko nazo, kwamba haina nguzo ambayo imeishikilia. Yani dunia hii na uzito wake, mamilioni ya tani inaelewa hewani, na hakuna kitu, hakuna nguzo ambayo imeshikilia mbingu. Mbingu pia inaelea tu. Mjenzi kama huyo unampata wapi? Ghorofa zinapojengwa huwa zinapewa nguzo, nguzo inashikilia, lakini dunia na uzito wote hakuna kinachoishikilia. Kwamba alipoanza kujenga siku ya kwanza, alimaliza kujenga siku ya sita, na siku ya saba akapumzika. Ninachosema ni hiki, akianza hukamilisha. Si kama mwanadamu kwamba unaweza kuanza mradi wako kwame njiani. Si kama serikali ambayo inaweza kuanza miradi ikwame njiani. Yeye akianza mradi wake, akianza kufanya kitu, yeye hukimaliza. Amen. In the beginning, God. And if he is there in the beginning, he will be there at the end. Hallelujah. Na kafanya mambo, akaumba ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kutoka si kitu, vitu vikatokezea. Amen. Na siku ya sita alipomaliza akasema kila kitu ni chema. Siku ya saba akapumzika. Nasi hatutaki kupumzika. Wengine huwa wanasema kwamba anayepumzika ni yule ambaye amepata, kwamba sisi ambao ni tunatafuta lazima tuchakarike kila siku, hakuna kupumzika. Ni vizuri sana. Kuna wale wamefanya kazi pasipo kupumzika, leo hii wanalia katika uzee wao, kwa sababu mwili waliuchokesha, mwili waliufanya fanyisha kazi kupita kiasi. Haleluya. Ingawa tunatafutia watoto ni vizuri, ingawa lazima watoto wasome, hapo ni sawa.
Tafuta, lakini kumbuka kwamba hata Mungu alipumzika. Amen. Wakati ambao unaofanyisha mwili huu pasipo kupumzika, hautajua shida unayojiletea ukiwa kijana, utatambua shida unayojiletea ukiwa mzee. Na hao ambao uling'ang'ana kuwapeleka shuleni, kuwalisha, kuwavisha, wakati huo sasa ni watu na nyumba zao. Ukipiga simu mwingine anaizima, mwingine anaiangalia inalia mpaka inakata, anasema mama amekuwa mzigo, kila wakati akipiga ni pesa. Haleluya! Kwa hivyo hata kama unawafanyia watoto, weka akiba ya uzeeni. Hao watu unaowapenda unaita my family, huenda kakuruka siku moja. Mungu alipumzika siku ya saba, nasi lazima tupumzike. Haleluya! Mungu akianza hukamilisha. Sasa confusion inakujia wakati ambako wewe unaanza pasipo Mungu na unataka Mungu aingilie kati amalize. Yeye huwa hafanyi hivyo. Yeye huwa anamaliza kila ambacho amekianza mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Nasema huwa anakamilisha kila ambacho amekianza. Lakini wewe ukianza alafu katikati ndio mwambie Mungu njoo unisaidie, kwa sababu sasa mambo yamekwama. Mungu ingilia kati. Huenda kakuangalia ukilia na sifanye chochote. Na leo hii kama watu ambao wameokoka, shida nyingi tunazopitia ni ile ambayo tulianza mambo pasipo Mungu. Sasa mambo yamekwama na tunataka Mungu sasa aingilie kati amalize. Amen. Naye anatazama tukilia kwa maombi usiku na mchana, anasema vile ulivyoanza we mwenyewe maliza. Kama ungetaka nikusaidie kumaliza, ungenikaribisha mwanzo, kwa sababu mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ufunuo 22 mstari wa 13. Amen. Na kwa sababu kunikaribisha mwanzo, unataka niingilie katikati, basi wewe endelea. Kama Mungu anakupenda sana, kitu ambacho atafanya, atabomoa kile ulichokianza, atang'oa misingi uliyoweka, atavuruga chochote ulichokifanya pasipo yeye. Baada kukivuruga, aanze yeye. Haleluya. Na wakati ambako anavunja misingi ulioiweka wewe pasipo yeye, huwa kuna machungu, kuna kilio, na huenda hata kamlaani huyo Mungu usipojua. Amen. Nakumbuka kuna msichana niliyejua, tulijuana tukiwa vijana. Haleluya. Yeye alikuwa na biashara ya umalaya. Amen. Na alibobea katika hiyo biashara, hata kaenda nchi jirani kutafuta mdawa wa kuwanasa wazungu. Nasikia akakaa kaburini siku 7 apate mvuto, upako wa wazungu. Na kweli alipokuja upako huo alikuwa nao, angeshuka bichi na mwingine, akirudi na rudi na mzungu mwingine. Na kwa muda huo alipata pesa vizuri, akiba ikawa nzuri. Na kwa bahati nzuri Mungu akamuokoa. Mpigie Yesu makofi. Sasa hapa alipookoka ndio nataka kuzungumzia. Alipookoka sasa hawezi kurudia ile kazi yake, na akiba nzuri, akaamua aanze atafute biashara atakayoifanya. Haleluya. Akaenda sokoni Kongowea kuangalia ni biashara gani atakayoifanya kwa sababu ameokoka. Akaona viazi vinaweza kufanya, akaagiza lori nzima ya viazi. Ilipokuja haikuuzwa, Vyote vilioza, pesa zikazama. Bado akiba iko, akaangalia ingine, akaweka mtaji, biashara haikuenda, pesa zikazama. Akaangalia ingine, akaweka pesa za maana, pesa zikazama. Yaani Mungu anajaribu kubomoa msingi aliyoweka huu, kwa sababu hawezi kujenga kwa msingi wa umalaya. Bwana asifiwe sana. Pesa zile ambazo anajaribu kufanya biashara nazo ni pesa za umalaya. Mungu hawezi kujenga kwa misingi ya umalaya. Na pesa zikaisha zote. Haleluya. Sasa njaa ikaanza. Hana chakula, hana pesa kununua chakula, hana pesa rendi. Mateso ikaanza. Alikuwa anashiriki kanisa kule town. Angetembea kutoka huku kwenda town bila breakfast, bila lunch, aombe arudi kwa mguu. Amen. Nyumba ni mateso, chakula ni mateso, kila kitu alichokuwa nacho kimeisha. Mungu amevunja msingi wa zamani, amemaliza. Amen. Baadaye wakati huo ndio biashara za mifuko ya paper bag ilikuwa sasa imekuja. Maduka inataka hizo paper bag, biashara vibanda vinataka hizo mifuko. Sasa akaanza biashara ya mifuko ya paper bag na pesa zilizo safi ambazo huenda aliomba au mtu alimpa. Bwana asifiwe sana. Wakati huo nami nilikuwa pia nafanya, niko sales, nafanya biashara, nauza keki na cookies kwa carrier bicycle. Tunakutana huko sokoni, amebeba mifuko yake kwa kichwa, anauzia wenye maduka na nini. Na wajua Mungu akaweka mkono kwa ile biashara, ikaanza kufanya kazi kwa sababu imeanza kwa msingi wa Mungu. Haleluya. Na biashara ikaanza kwenda. Sasa anaweza kula, anaweza kulipa nyumba, yuko kwa mguu anauza paper bag. Haleluya. Lakini Bwana akaanza kutenda jambo. Kuna mzungu familia ambayo walikutana nayo akiwa kwa biashara yake ya beach siku zile. Lakini hii ilikuwa ni jamii, mtu mkewe na watoto walikutana. Wakampenda tu miaka hiyo, lakini hawakupenda kidhambi. Haleluya. Sasa walipoenda huko, contact zikapoteana, hawangeweza kumpata. Lakini wakati Mungu ameanza kazi kujenga msingi wake, Bwana wakamtafuta wale wazungu wakampata. Amen. Na wakamnunulia nyumba. Bwana asifiwe sana. Bwana ameanza msingi mpya. Akianza yeye hukamilisha. In the beginning God, he will be there in the end. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati unataka Mungu aingilie kati kwa misingi ambayo hakuhusika kuanza, utalia sana na Mungu hataingilia. Amen. Na mambo mengi tunayolilia sahi, Mungu aingilie kati, amekataa. Kuna mambo ulianza mwenyewe bila yeye. Haleluya. Je, wajua sasa kuna ndoa ambazo watu wanalia sana, Mungu aingilie kati, haswa zile ambazo watu walioana madhabahuni, na Mungu haingilie kati, kwa sababu hata zile za madhabahuni 70% si Mungu alianza, ni wao walianza. Haleluya. Na walianza kwa zinaa. Vijana mnisikize vizuri. Ndoa nyingi ambazo zinakuja madhabahuni na tunadai tukisema kwamba ndoa takatifu, 70% au 80% si takatifu. Hawa vijana wakiwa katika uchumba Waliona kungojea mpaka siku ya harusi ni mbali sana. Amen. Wakaamua kuanza ndoa wenyewe. Yaani Mungu ataingilia kati wakati siku ile ya harusi. Sasa siku ya harusi wachungaji tunasema kama kuna mchungaji katikati hapa, njoo tuombee hawa wanandoa, ndio wanaanza ndoa. Walianza kitambo wewe, walianza kitambo. Hiyo ndoa imeendelea kwa siri. Sasa sisi tunaomba Baba wabariki, tunakemea pepo. Mungu mwenyewe anawacheki tu hawa hawa. Haleluya. Tunabariki, Mungu anatucheki tu. Amen. Ndoa nyingi vijana walizianza wenyewe, naye Mungu anawatazama kwa sababu anajua hapo katikati watakwama, alafu waanze kumuita. Hapo ndio watajua Mungu hatoki kijijini kwenu. Haleluya. Nilikuwa na rafiki yangu, nikisema rafiki alikuwa rafiki kweli. In fact yeye ndiye alinifundisha maombi ya vita. Nilijaziwa roho katika nyumba yake, ingawa alikuwa umri wake ulikuwa zaidi yangu kidogo. Haleluya. Kwa hivyo wakati huo akaanza kuchumbia, wakaanza uchumba na barafu yake ya moyoni. Haleluya. Katika uchumba ule maji yakashinda unga. Amen. Wakaamua waanze ndoa, siku ya harusi itawapata wakiwa wanaendelea, na hakuna aliyejua, hata mimi hakuniambia, na tulikuwa hivi. Yaani aliyejua ni yeye na mchumba wake, shetani na Mungu. Hao tu ndio walijua. Na kweli wakaendelea siku harusi, ndoa ikafungwa vizuri, tukasherekea ndoa takatifu. Mwambie mwenzako ndoa takatifu. Kumbe ni takachafu. Baada ya miezi miwili, mmoja miwili, yule sasa ni mkewe akashika mimba, kalea mimba, wakati wa kuzaa ukafika. Haleluya. Njia imekwama, haifunguki. Daktari wanajaribu njia ifunguke, mlango umefungwa. Amen. Ikabidi amalizikie kwa cesarean, akatwa mtoto atolewe. Baada ya wiki moja mwanamke akashikwa na wazimu. Amen. Daktari watakwambia hiyo ni kuna vile ambao ati ni stress za mama za kujifungua, lakini akashikwa na wazimu, wazimu wenyewe. Mchungaji wetu akamwambia, kwa sababu alikuwa ameenda kuzalia bara na huyu ndugu tuko naye mjini, akamwambia endo mlete kwa haraka. Kwa hivyo akaenda na dada yake, wakambeba wakamleta. Wanakuja tukiwa katika ushirika, ilikuwa Wednesday kanisani. Tukiona hali ya dada yetu huyu si hali, amerukwa na akili. The mind has jumped. Bwana asifiwe sana. Tulipomuona tukawa fully charged, hata mchungaji akaacha ile ambayo alikuwa nayo. Yani kila mtu unaona, kila mtu uso wake, yani ni kama wanasema huyu pepo lazima aende by force by fire. Na mchungaji akasema mzunguke, tukamzunguka. Tukasikia mchungaji akaanza, Baba katika jina la Yesu, kakanyaga breki, amenyamaza, na sisi tumefunga macho. Haleluya. Tunaombea mupashaka ya makata sheke. Tunasikia mchungaji amenyamaza. Asi tutafungua macho kidogo tuangalie, mbona amesema tu Baba katika jina la Yesu na kanyamaza. Tukifungua macho tunamuona amekodolea macho yule ndugu, alafu akamuita kando na dada yake, wakasungumuza. Sisi tunamzunguka na tumeambiwa msiombe, msiombe kwanza, ngojeni. Wakasungumuza karibu dakika 5, tukaona ndugu anaenda kwa kona, Na dada yake anaenda kando, wanaanza kuomba, Bwana nisamehe, Baba nisamehe, nisamehe, toba na kilia. Kumbe wakati ambako mchungaji alianza kuomba, Mungu akamwambia usiwaombee, ni mimi na washughulikia, walitenda dhambi. Amen. Mungu ikiwa nakupenda, hautatenda dhambi uachwe. Ukiona umeachwa, Mungu hakupendi. Haleluya. Na huyu ndugu alikuwa kweli mtumishi wa Mungu, lakini vikawa vile vilivyokuwa. Bwana asifiwe sana. Wajua huyo dada hakuombewa kwa sababu ni Mungu anamshughulikia. Ni Mungu anashughulikia huyu ndugu kwa ajili ya dhambi waliofanya. Namshukuru. Hiyo ni ndugu aliniambia baadaye, lakini mchungaji alituambia tu msiwaombee, Mungu atawashughulikia. Sioni hekima jamani. Kama wangekuwa nabii wa siku hizi, sema ulichokifanya, semeni, toboa kile mlifanya. Bwana asifiwe sana. Wajua unabii wa siku hizi ni wa kuaibishana. Lakini mimi nimelelewa na manabii. Hawakuwahi kufanya unabii vile sisi wachungaji tunafanya unabii siku hizi. Unabii ni wa mtu mmoja, kanisa lote litajua. Huo ni unabii au ni umbea? Bwana asifiwe sana. Mniambie ni unabii au ni umbea? Huo ni umbea wa kiroho. Kama jambo ni lako, ni lako, sio la watu wetu. Lakini mtajuaje kama mimi ni nabii kama sitatoboa siri? Nyote mjue, ndio mjue I'm a man of God, nabii wa Mungu. Lakini yule hakufanya hivyo. Wapendwa, yule dada alimtesa huyu ndugu kwa wiki 2. Amen. Ndugu ameenda kazi, akirudi saa 10, na huyu dada na wazimu wake anangojea tu saa 10. Karibu ndugu aingie. Anatoka mtaa mmoja anaenda mtaa wa pili, kule ambako wale walio wasimamia kwa harusi. Anabeba mtoto anaenda huko. Ndugu akiingia amechoka, hakuna bibi, hakuna mtoto. Anaanza kutafuta, anaenda mahali kama kutoka hapa mpaka Mlaleo kwa mgusi, kwa gari, kwenda kutafuta bibi na kurejesha. Wakati ambako amelala usiku na ndugu ametembea, ametafuta bibi, ameleta. Huyu bibi anangojea walale kidogo, kwa sababu huyu akilala amechoka, ni usingizi moja kwa moja. Mama atamuruka pole pole na anatoka na vile Nairobi ni shida usiku. Saa 7 usiku utamsikia anaimba. Kuna wimbo ambao wa worship ambao walikuwa naimba siku hiyo kwamba Emmanuel, Emmanuel is the King of Kings. Emmanuel, Emmanuel is the Lord of Lords. Na mtoto wake alikuwa amempatia jina Emmanuel. Kwa hivyo ungesikia saa 7 usiku, Emmanuel, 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 Emmanuel is the King of Kings. Anaimba usiku. Haleluya. Bwana akiwa amekukamata kwamba anakutia adabu, anajua. Kwa wiki 2 hiyo ndio ilikuwa mateso. Wiki ya pili wakaamua kumpeleka Mathare Mental Hospital. Alipofika wakamdunga tu sindano ya kulala, akalala. Alipoamuka mzima kweli, mzima mzima. Haleluya! Mungu amemaliza kazi yake, mzima. Amen. Kwa hivyo ukianza msingi wako na unataka Mungu aingilie kati, utakiona. Wajua, nilipoona hivyo niliapa sitawahi kurudia makosa ambayo ndugu yangu huyo alirudia. Ilinitishia maisha na sikuwahi Nafasi zote zilikuweko za kufanya mambo, lakini sikuwahi kufanya mambo, niliogopa. Haleluya! Vijana mlio hapa, ogopeni dhambi. Mungu atakukamata siku moja. Haleluya! Hata ushute, hata ufanye nini, hakuachilii. Amen. Acha Mungu aanze amalize nawe. Bwana siwe sana. Nasema wacha Mungu aanze, vumilia, hata kama ni mwaka mmoja, mwaka wa pili, miaka nini, vumilieni. Bwana siwe sana. Wajua mimi nilimaliza miaka 4 katika uchumba, lakini tunaangaliana tu hivi kama wa ukoma. Bwana asifiwe sana. Tumeogopa tusije tukafinywa na Mungu. Ogopeni dhambi, kwa sababu Mungu akianza anamaliza, lakini ukianza wewe alafu mwambie ingilia kati, hey, ngojea. Na ukifikiria ni matani, jaribu. Bwana asifiwe sana. Nasema ukifikiria ni matani, jaribu hiyo biashara unayotaka kuanza. Jamani, wacha Mungu awe wa kwanza. Amen. Mungu awe wa kwanza katika hiyo biashara, ataimaliza. Nasema hiyo mradi ulio nao wa kujenga, mkaribishe Mungu awe wa kwanza, nyumba hiyo itakamilika. Wakati ambao unafanya budget, hii simiti itachukua pesa hizi, mabati itachukua pesa hizi, hey, nini ingine, mchanga pesa hizi, weka pale sadaka pesa hizi. Bwana asifiwe sana. Mbona ameniangalia hivi? Nasema weka budget ile, sadaka pesa hizi. Lakini wengi tunasema it is not a must, it is not important. We ianze basi, kwa sababu sadaka inaonyesha kwamba unaanza na yeye. Vile ambavyo umefanya budget ya kila kitu, mara nyingi huwa hatuweki sadaka. Na wakati ambako unaenda kuanza nyumba, chukua watumishi wa Mungu, haleluya, waende pale to break the ground. Na wakati ambako they are breaking the ground, wanaanzisha ujenzi, sadaka isimame kwa ajili ya nyumba ile, na kuambia Mungu ataimaliza. Amen. Lakini nyingi zimekwama kwa sababu Mungu hakuhusishwa. Yalikuwa maombi ya matupu. Tena wewe ndio uliomba, Baba, katika jina la Yesu naanza nyumba hii, nisaidie. Mungu anakuangalia, hizo budget umepiga zote, simiti 200,000, mchanga 80,000, haleluya, mabati 70,000, alafu mimi mdomo. Haleluya, are you serious? Amen. Wacha tuanze na Mungu, tutakamilisha na Mungu. Na hivyo ndivyo watu wanaanza miradi yao bila Mungu, na inaenda mahali inakwama. Wakati mwingine mradi unaenda unakamilika tena vizuri sana, lakini mwenye mradi anakufa kabla hajaingia nyumba yake, au anaingiza anamaliza miezi 5 anakufa, au magonjwa inapiga mpaka kitu ambacho watu wengine wanatamani, wewe mwenyewe hufurahii. Mapenzi ya Mungu ya kwamba unapoanza kitu ukimalize. Ndiposa zamani kama watu wangeenda vitani, yule mkuu wa vita angeuliza, je, kuna mtu ambaye amejenga nyumba na hajaingia? Kama uko, rudi nyumbani, usije ukaenda vitani ukafa, mtu mwingine akaingia. Je, kuna mtu ambaye ameoa Rudi nyumbani ufurahie mke wako, usije ukaenda vitani ukafa vitani, mwingine akaja akachukua mke wako. Mungu anataka kile ambacho umekianza ukifurahie. Iwe nyumba, iwe ndoa, uifurahie. Na utaifurahia ukiwa ulianza na yeye. Ukianza na yeye, unakamilisha na yeye. Yeye mwenyewe anakamilisha. Bwana asifiwe sana. Si kwamba chochote ambacho Mungu ameanza hakina vita. Kina vita. Bwana asifiwe sana. Maandiko imesema katika Mwanzo huo sura ya kwanza mstari wa pili kwamba now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. Kwamba nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwamba hata vile ambavyo Mungu ameanza, giza pia linatulia juu ya vilindi vya maji. Wakati mwingine ndoa ambayo Mungu ameianza, wakati mwingine huwa inakutana na giza katikati. Haleluya. Miradi ambayo Mungu ameianza, wakati mwingine inakutana na giza katikati. Amen. Biashara ambazo Mungu ameanza, wakati mwingine zinakutana giza katikati, kwamba na giza likafunika vilindi vya maji. Lakini kuna habari njema, Roho Mtakatifu akatulia juu ya uso wa maji. Amen. Kila ambacho Mungu ameanza, Roho Mtakatifu huwa anatulia juu yake. Hata kama giza litakuja, Roho wa Mungu anatulia juu yake. Ndoa ambayo Yesu alianza, hata inapokutana giza, Roho wa Bwana anatulia juu yake na anangojea amri. Kwanza amri ilitoka kwa Mungu na kuwe na nuru, kukawa nuru. Raundi hii amri itatoka kwako. Haleluya. Unayepitia giza kwa kile ambacho Mungu alianza, Roho yuko pale ametulia, anangojea amri kutoka kwako, useme kuwe nuru na kutakuwa nuru. Haleluya. Wacha leo kukawe nuru katika maisha yako, kukawe nuru katika afya yako, kukawe nuru katika ndoa yako, kukawe nuru katika biashara yako, kukawe nuru kwa kile ambacho Bwana alikianzisha na giza limesimama mjiani. Nasema kukawe nuru, na Roho Mtakatifu atachukua, analeta nuru mahali ambako kunakuwa na giza. Bwana asifiwe sana. Chochote ambacho Mungu alianza lazima akimalize. Giza lije, nuru itakuja. Giza lije kwa ndoa, nuru itakuja, ili amalize kile alichokianza. Bwana asifiwe sana. Najua tunang'ang'ana mahali. Biashara zetu nyingi ziliombea madhabahu hii. Amen. Lakini imefika mahali kuna giza linang'ang'ana nayo. Habari njema, Roho wa Mungu yuko juu yetu. Na dhuhuri ya leo tunaenda kuamrisha nuru, nayo kutakuwa na nuru. Haleluya. Si Bwana wabariki.